Mtazamaji, Bwana Yesu asifiwe. Na kukaribisha kwenye kipindi kingine. Tunaendelea na somo letu la ndoa. Bila kupoteza muda, tuombe ili nimkaribishe mchungaji.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru Mungu uliye hai. Asante kwa kipindi kingine, asante kwa ajili ya wakati huu Bwana. Roho Mtakatifu, tunaomba uwe pamoja na sisi, tuongoze, tutakase na ukatuwezeshe kuelewa somo hili Bwana. Baba, ninalibariki jina lako na kukutukuza katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Karibu mchungaji.
Asante sana, nashukuru sana Mchungaji Ameri.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watazamaji wetu ambao mmekuwa mkifuatishana na sisi katika vipindi vyetu ambavyo tunajifunza kwa habari ya ndoa. Ninakutia moyo, hebu endelea kutembea pamoja na sisi kwenye vipindi hivi. Ninaamini kabisa Mungu atafanya mabadiliko makubwa kwenye maisha yako ya ndoa.
Amen. Amen.
Na Mungu ni mwaminifu. Wakati wote tutapojifunza kwa habari yake na kwa habari ya jinsi alivyotutaka sisi tuishi katika maisha ya ndoa, atatupa neema ya kutembea katika viwango vizuri.
Amen.
Kila kitu ambacho Mungu amekiweka kina viwango. Kwa hiyo tazamia sana na utamani sana na uwe na kiu ndoa yako hiyo ya viwango.
Amen.
Na viwango havihesabiwi na wanadamu, ni Mungu anahesabu viwango. Hii ikimaanisha ya kwamba utapokubali kutembea katika maagizo ya kanuni zake kama alivyoiumbia ndoa, basi hivyo ndio viwango vyenyewe. Tofauti na hapo, sio kuwa na gari zuri wala sio kuwa na nyumba nzuri au kuhakikisha unamfanyia makeup nyingi sana mke wako na vitu hivyo. Hapana, hizo vinavyokuwa ni vitu vya nje, sema viwango vyenyewe ndio hivyo. Sasa tumejifunza kuanzia mwanzo, tumejifunza ndoa ni nini, nani mwanzilishi wa ndoa, tumejifunza aina za ndoa na tumejaribu kuangalia imetengenezwaje hii ndoa, imekuwaje. Lakini kwa siku ya leo tutakwenda kuendelea na majukumu yaliyoko kati ya wanandoa, kwa sababu wanandoa ni watu wawili. Kuna majukumu ya mume, lakini pia kuna majukumu ya mke. Hayo yote ni ya muhimu sana sisi kuyajua ili tujue jinsi gani tunavyoenda. Na bila shaka nitaomba tuanze kwa kusoma kitabu cha Waefeso, na mchungaji atatusomea Waefeso ile sura ya 5. Tutayaona majukumu ya mume ni yapi na tutayaona majukumu ya mke ni yapi. Waefeso sura ya 5 wataanza kutusomea mchungaji, asome kuanzia mstari wa 22 sio mbaya, akianzia 22 sio mbaya.
Amen. Nitasoma Waefeso 5:22 mpaka 23.
Amen. Mpaka 23.
Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni Mwokozi wa mwili.
Amen. Tumeanza na mke, ameanza na mke, isipokuwa kuna mke na mume.
Mm.
Basi ngoja tuwapendelee kwa sababu wanawake wao ni watu ambao wanasemaga tuwafanye wa kwanza, lakini wanawake ni wa muhimu na pia wanaume ni wa muhimu.
Mm.
Sasa Mungu anapoongelea kwa habari ya majukumu yaliyoko baina ya wanandoa, anaongelea kwa habari ya watu wawili. Anaongea kwa habari ya mwanaume na anaongea kwa habari ya mwanamke. Hapo anapoanza anapewa majukumu mwanamke ya kwamba yeye anapaswa kumtii mumewe. Hilo ni jukumu ambalo Mungu amempa, na jukumu hili litafuatisha vitu vingine mbele ambavyo utaviona vitamsaidia huyu mwanamke aifurahie ndoa yake. Anasema kabisa, enyi wake watiini waume zenu katika Bwana, kama vile Kristo, kama vile kanisa linavyomtii Kristo. Kristo anafananishwa na mume, na hivyo kama ni mume, yeye ni kichwa, ni kiongozi. Sasa mwanamke ana nafasi kubwa sana ya kuleta mabadiliko makubwa. Ni nini kinachofanyika mwanamke anapokubali kutii kwenye maisha ya ndoa? Kitu cha kwanza, anauteka moyo wa mume wake.
Mm. Mm.
Kuuteka moyo wa mume, yaani inafika mahali mume wako anakuamini kwa 100%, hata kuwa na mashaka na wewe. Hata kama unasema nataka leo niondoke niende miezi miwili sehemu fulani, hata kutilia mashaka kwa sababu umemtii. Na kuna usemi unasema hivi, a wife who obeys husband rule him. Mwanamke anayemheshimu mume wake anamuongoza. Unaweza kuona wana misemo. Kwa maana yake anamuongoza kwa sababu gani? Hana mashaka naye, hana shida naye. Kwa hiyo yule mwanamke atakuwa na nguvu ya kufanya mambo mengi. Watu wanashindwa kufanya vitu vikubwa katika ndoa. Wakati mwingine mwanamke anaweza kuwa na talent, anaweza kuwa na vipawa, Anaweza kuwa na uwezo wa kufanya mambo fulani, lakini kwa sababu moyo wa mumeo umwamini. Na kwa nini umwamini? Kwa sababu amekosa kumheshimu. Kwa hiyo heshima ni silaha kubwa sana ambayo Kristo amewakabidhi wanawake, na wanapoitumia silaha hii wanasababisha kuwa na uhuru wa kujimwaga katika ndoa zao na kuifurahia ndoa yao. Kwa hiyo iko hivyo, ni jukumu la msingi sana.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tutakwenda kuangalia vitu vya msingi. Kama hivyo tumeanza kwa mwanamke, lakini yako majukumu mengine mbali na hivyo. Utaona Mungu anapompa jukumu Adam na Eva, anawaambia wote wailime na kuitunza bustani. Tunaona kama ni Adam anaambiwa peke yake, lakini sio Adam peke yake, wanaambiwa wote, kwa sababu wote walipaswa wale, wote walipaswa waishi na kuendelea kufanya maisha. Sasa mwanamke anayo kazi ya kuendelea katika familia yake. Watu wengi kwenye fahamu zao wanajua mwanamke ni mtu wa kupika, ni mtu wa kuhakikisha nyumba inakuwa vizuri, ni miongoni mwa mambo ya muhimu sana. Na hata kama ungekuwa unaweza kuuliza wanawake wanaofundisha kwenye kitchen party, watakwambia ni kweli kwenye kitchen party tunafundishwa jinsi ya kuweka chumba vizuri, kupanga vizuri nyumba, mambo mengi sana kwa habari ya kuhudumia familia. Lakini sasa Biblia inaongea zaidi ya hayo. Inapoanza kuongelea kwa habari ya kutii, kutii kumebeba ni package ya vitu ambavyo viko ndani. Maana yake unapokuwa unatii, utagundua kwamba kuna vitu ambavyo wanahitajika kusaidiwa mwenzako. Mwanamke kazi kubwa aliyopewa na Mungu pia ni msaidizi.
Mm.
Kwenye vipindi vilivyopita nakumbuka tuliongelea jambo zuri la kwa habari ya Roho Mtakatifu ni msaidizi kwenye somo la mwanamke. Nikasema mwanamke amepewa kazi ya Roho Mtakatifu. Jamani, Roho Mtakatifu kazi yake ni kulisaidia kanisa kuhakikisha linakwenda kukutana na Bwana ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hiyo kanisa linasimama kama bibi harusi. Sasa mwanamke amepewa kazi ya kumwandaa mume wake, ya kumhakikisha anasapoti maono yake, ya kuhakikisha anafanya asimame, na anaposimama mbele za watu akubalike, apate kibali. Kwa hiyo yeye mwanamke ana kazi kubwa sana. Anaporudi mwenzake kazini, kuhakikisha anakuwa na faraja, anakuwa na uso wa furaha. Hata kama amerudi amepata makwazo na stress mbalimbali, basi yeye ana kazi ya kuhakikisha mume wangu anasikia furaha, mume wangu anajisikia vizuri. Sio tena akirejea uongeze stress ambazo tayari ameshazipata akitoka ofisini. Kwa hiyo kazi kubwa unaweza kuona usaidizi, kama huwezi kumheshimu hautaweza kumsaidia.
Mm.
Iko hivyo. Na kama uwezo au mheshimu, maana yake haumpendi. Jamani, upendo sio maigizo.
Mm.
Na siku nyingi za leo watu wengi wamefanya upendo kuwa ni maigizo.
Mm.
Na upendo ukiufanya kuwa maigizo, kwa wakati unaojisikia wewe kufanya maigizo uta practice upendo. Na kwa wakati unasikia kutokufanya maigizo utaishi wewe halisi. Kwa hiyo kwa mtu amekubali kuwa halisi na anakubali kumpenda mume wake pasi kuangalia hali, pasi kuangalia kabila au lolote, ataonyesha heshima na atakuwa anaishi kanuni ya Mungu na hataifurahia ndoa. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm. Amen.
Kwa hiyo mwanamke mbali na kuheshimu, ni mbali na kutii, kuna kufanya kuwa msaidizi, kuhakikisha mambo yote yanayohusiana na nyumba na mume na watoto yanakwenda vizuri.
Mm. Mm.
Sasa hayo ni mambo ya msingi, lakini tukisoma katika hiyo Efeso, hapo utakutana pia na majukumu ya mume. Mume anaambiwa ampende mke wake. Mpende mke wako. Swala la kupenda sio swala dogo jamani.
Mm.
Kristo alipolipenda kanisa aliutoa uhai wake.
Mm.
Sisemi kwamba wanaume wautoe uhai wao, sina maana hiyo, lakini ninamaanisha ukipenda utagharamika, ukipenda utajali, ukipenda utalinda, ukipenda utawezesha, ukipenda utainua, ukipenda utakubali atembee juu ya, akae juu ya mabega yako ili mambo mengine yaende.
Mm.
Jamani, hatupaswi kama wanaume tuwakanyage wake zetu, tunatakiwa tuwaweke juu ya mabega yetu, tuwabebe wakae juu ya mabega yetu, ili wajione wanastahili wao na wamepata faraja ile ambayo wameikosa hata alipokuwa kwenye nyumba kule alipokuwa akitoka.
Mm.
Sasa kazi ya mwanaume ni kupenda, na kupenda sio maneno, ni matendo, ni mambo yaishio.
Mm. Mm.
Pamoja upendo unaambatana na hisia, lakini nataka kukujulisha kwamba hisia hizo sio zile zinazokuja kwa ajili ya miemuko, lakini ni hisia zinazodumu kwa sababu ya kule kutoka kwenye moyo na ni maamuzi ya kwako. Kwa Hiyo Mungu anamwagiza mume apende mke wake kama vile Kristo alivyolipenda kanisa. Na mtu anayependa hahesabu mabaya. Biblia ukisoma kwenye kitabu cha Wakorinto anasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo mimi si kitu. Nijapotoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo mimi si kitu. Nijapotoa mali zangu zote niwape maskini, kama sina upendo mimi si kitu. Anasema upendo hauhesabu mabaya. Upendo unavumilia. Upendo haupungui neno wakati wowote. Upendo hausudu. Kwa hiyo hii ikionyesha sasa, unapoongelea upendo, maanake wewe kama unaendelea kumhesabia mabaya mwenzako. Unajua mama, mimi nakuangalia tu. Juzi nilikuona ukiwa na rafiki zako mnanisema. Mimi sikuelewi, mimi mume wako unanisema sema mbele ya wenzako. Sasa kiuhalisia upendo ukiwepo, kuna jinsi ya kuongea na mwenzako na kuna mahali pa kuongelea. Watu wawili waliopendana wana maeneo yao ya kuongea. Mtakuwa na outing, ile ndio sehemu maalum ya kuweka kurekebisha, ni sehemu ya correction, zone of correction, yani ni ukanda wa marekebisho. Mkiwa wawili, mnaongea, unajua mwenzangu, siku fulani fulani ulifanya hivi, lakini mimi sikupenda. Unajua na mimi niko hivi, napenda hivi na hivi. Kuna vitu vingine kumdefine au kumtafsiri mwenzako itategemeana, kwa sababu hisia na hali inatofautiana siku baada ya siku. Kwa hiyo ni vizuri kujua hilo. Mtu mwenye kupenda anaonya kwa nidhamu. Sio kwa sababu wewe ni mwanamke, wewe ni mwanaume una nguvu, kwa hiyo unajua utatumia ubabe. Hapana, kwa sababu kinacholindwa ni upendo. Na wewe umeambiwa kupenda. Hivi Kristo angekuwa sisi tukikosea kama kanisa anatuadhibu hapo hapo, kama kipindi cha Agano la Kale, unapigwa kwa mawe mpaka unakufa. Ni nani ange experience upendo wa Kristo? Hakuna ambaye ange experience. Kwa hiyo Mungu kutupa sisi Yesu Kristo ni kutufundisha wanaume pia kuna kujali, kupenda, kulinda, kuongoza. Tena Kristo anasema yeye ni mchungaji mwema. Baba, wewe ni mchungaji wa familia yako. Ile ulifahamu kabisa. Wewe ni mchungaji, na mchungaji mwema yoyote atakuwa tayari kondoo wake wadhuriki wakati yeye yupo, atapambana na kile kinachokuja. Utakushangaa wakati mwingine sasa hiyo inabidi tu wanaume wanivumilie. Ukuta labda nyoka kaingia ndani ya nyumba, baba yuko karuka juu ya kitanda, anaambia mama nani, mpige huyo nyoka. Sasa ni kitu cha kuchekesha kwa sababu wewe kama mlinzi wa familia ilipaswa wewe umpige nyoka. Au unasikia mlango umepigwa labda ni usiku, kuna mtu ambaye anataka kuleta uvamizi. Kuna wanawake wengine kwa kweli ni majasiri. Mume anaweza akajificha, mke akatoka kupambana. Sasa ile sio sahihi, kwa sababu jukumu la mume ni kuilinda familia yake, ni kuitunza mbali na uharibifu. Wewe kama mchungaji inabidi usimame ili kuutetea. Ni mambo ya msingi sana, ni jukumu la msingi sana. Katika kuendelea kwetu na kujifunza majukumu ya mwanaume na mwanamke, nilikuwa napenda niingize kibwagizo ambacho kitatusaidia sisi wote, na pia mchungaji anaweza akasema kitu. Mimi najua mchungaji yeye ni mke wa mume na ana watoto. Na kwa kusema hivi, napenda nikuulize swali. Najua wewe ni mwanandoa wa muda mrefu. Ni kitu gani ambacho unajisikia kabisa vizuri mume wako akifanya, unasema hapa kwa kweli mume wangu hapa Mr. Calling hapa amefanya majukumu yake. Hebu tuambie, kwa sababu ni vizuri tukasikie kwa hao ambao wanatendewa, sio vibaya sana. Mimi naweza tukaeleza, lakini ni vizuri tukapata experience ambayo ni halisi. Karibu mchungaji.
Amen. Mimi namshukuru Mungu kwa kweli. Kwa habari ya mume wangu yuko vizuri. Umeona? Ni mume anayejali familia, huwezi kumuuliza kitu. Anaelewa majukumu yake, nifanye nini, nifanye nini. Labda kwa habari hiyo ya malalamiko ya wanawake, kuna wanawake ambao wametuma manung'uniko yao.
Naam.
Labda naweza kutumia hayo ili kuweza watu wakaelewa.
Naam.
Ehe. Kuna malalamiko ya watu, vitu ambavyo hawavipendi, wamenitumia kwa ajili ya kukuuliza we mchungaji.
Sawa kabisa.
Amen. Kwa hiyo na mimi nikawaambia sawa, katika kipindi hiki tutayajadili.
Sawa sawa.
Lalamiko la kwanza, huyu mwanamke anasema hapendi mume wake arudi usiku. Ni kitu ambacho kinafanyaje? Kinamuumiza.
Sawa kabisa.
Hapendi mume wake arudi usiku.
Arudi usiku.
Nini kinasababisha wanaume wanapenda kurudi usiku nyumbani? Sasa sijajua usiku ni kuanzia saa ngapi? Maanake mwingine anaweza kalalamika labda ni saa 2.
Sawa sawa.
Ehe.
Aha.
Tuache, maanake huwezi kumzuia mtu akashindwa hata kuongea na wengine, umeona?
Ni sawa, ni sawa kabisa.
Lakini kuna ule muda ambao sasa ni kitu ambacho kama mwanadamu akikubaliki.
Sawa kabisa.
Tutolee mfano kuanzia saa 4 usiku kuendelea huko mpaka saa 8, saa 9, saa 10. Kuna wengine hawarudi kabisa nyumbani. Na hayo yapo tunayaona katika jamii. Wewe kama mwanaume unawashauri nini hao wanaume?
Aha, sawa.
Mm.
Swala zima la kurudi majira ya kuchelewa kusema au kusema usiku kwa maneno mengine
Mm.
ni tatizo. Mwanamke haujamuoa awe picha, awe sanamu liko pale, yeye ana hisia, ana machaguzi, ana matashi.
Mm. Mm.
Sasa wewe kwake una thamani kubwa kuliko kitu kingine chochote, na ukumbuke huba au affection inatengenezwa mnapokuwa karibu na mnapokaa pamoja.
Mm.
Wale unaokaa nao muda mwingi sana ndo unatengeneza nao uhusiano, unatengeneza nao urafiki, unatengeneza nao ukaribu ambao utakusababisha uongee yale ya moyoni.
Mm. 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 Mm.
Sasa ambaye anapaswa kujua ya kwako ya moyoni ni yule mpenzi wako, ni yule mke wako.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kipindi ambacho anapaswa kuwa karibu na wewe, unawapa ule muda watu wengine. Na kiutaalam na kisaikolojia inaonekana mwanamke ana uwezo mkubwa wa kuweka vitu vingi katika ufahamu wake na anatamani ya vitue kama mzigo. Ana uwezo kuongea maneno zaidi ya 32,000 26,000 kwa siku. Sasa yale yanapokuwa moyoni, mtu pekee ambaye anaweza kuyasikia na kuweza, na unapoyasikia ndo dawa yake.
Mm.
Asipopata muda kwa mtu kuyasikia na umtendei haki. Kwa hiyo sasa wewe unaporudi mfano saa 6, saa 7, ukirudi wewe ni kujitupa kitandani.
Mm. Mm. Mm.
Baba nani? Mshakoroba.
Uko hoi.
Siku ya kwanza, siku ya pili, wiki ya kwanza anatafuta mtu mwingine ambaye anaweza kumweleza moyo wake.
Mm. Mwisho anayasema kwa majirani.
Tayari ndio.
Mm.
Kwa hiyo unaona umuhimu wa kurudi mapema.
Mm.
Kwanza utapata muda pia kujua hata watoto waliendaje shuleni, na wengine unatoka asubuhi sana.
Mm. Mm.
Jitahidi basi kama hata kama ni mwanaume ukichelewa sana, basi isizidi saa 1, saa 2 uwe nyumbani ili uweze kufanya hata assessment, uweze kufanya ukaguzi.
Mm. Mm.
Wanangu leo wameenda shule, wamejifunza nini?
Mm. Mm.
Usikie wanao pia wanahitaji kukuona.
Mm.
Lakini zaidi sana mwanao ule mkubwa wa kwanza uliyemleta ndani ya nyumba yule ana umuhimu sana.
Mm. Mm.
Ukae, umsikilize, mpange mambo, akufungulie moyo wake.
Mm. Mm. Mm.
Usipotaka kufunguliwa na yeye moyo, nani mwingine?
Mm.
Na mwisho wa siku, ndio maana tunasema ni muhimu. Hii ni tabia ambayo inabidi kama wanaume tuirekebishe, ya kutokurudi na labda tu kwa kuchomekea hapo kwamba wanawake pia muwe na mbinu, kuna mbinu za kufanya pia za kufanya warudi mapema.
Mm. Tabia mbaya. Wanaume. Mm. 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 Mm.
Badilisha mapishi wakati mwingine, pika vizuri.
Mm.
Unajua pia wanaume ukipika vizuri anaanza kukumbuka, da, kile chakula cha juzi cha mke wangu kile, hapana, leo nitajitahidi niwahi kurudi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jaribu pia kuwa na mbinu kwa sababu tunapoona kwamba kuna changamoto lazima tuangalie jinsi huyu mkini wakati mwingine na wewe umekuwa ni mtu ambaye unatengeneza mazingira ambayo sio mazuri.
Amen. Mm. So namna ya kusolve. Mm. Mm.
Lakini kurudi usiku tu napenda kusema sio jambo zuri kwa wanaume.
Sio jambo zuri.
Hata kama mke wako ni kichomi, jitahidi wewe ufanye unachoweza kufanya.
Mm. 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 Epuka marafiki ambao unakuta wameweka genge mahali lazima wakutane.
Sawa kabisa.
Jali familia yako, marafiki ni watu baki.
Na kwa kuonyesha umuhimu wa hicho unachokiongea, ninaomba usome kitabu cha
Mm. Mm. Mm.
Timotheo wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 8.
Mm. Mm. Nitasoma Timotheo wa kwanza 5:8. Lakini mtu yeyote asiyewatunza walio wake, yaani wale wa nyumbani mwake hasa, ameikana imani, tena ni mbaya kuliko mtu asiyeamini.
Unaona, mke wako anakusisitiza urudi mapema nyumbani, wewe haujali, unasema nini bwana, mwanamke tu huyu.
Mm. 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 Mm.
Sasa Kibibilia, Biblia inasema wewe ni mbaya hata zaidi ya mchawi. Yaani mtu asiyeamini. Sasa yoona Mungu anavyoweka vipaumbele vyake, Mungu ni wa kwanza, familia ni ya pili, huduma ni ya tatu. Hata kama uniambie ni mtumishi, unajua bana, kule nimekutana na watu nimewahudumia, nimeenda paka saa 6 naombea pepo, sijui nilikuwa nafanya counseling. Hizo counseling zako pastor au mtumishi wa Mungu hizo, hebu ziwe na kiasi. Mungu ameweka kipaumbele yeye wa kwanza, wa pili familia, na watatu huduma. Basi hata kama ni huduma ishie saa 12, saa 1, jisemeni jamani. Na ukishafika nyumbani acha mambo ya simu tena. Kuna mtu anafika bado nyumbani, simu akipigiwa za huduma anahudumu kule kule kwenye simu tena. Hata mke wake anafika amekaa naye sema, sasa ndugu yangu umefika hapa, nategemea ungekuwa hapa. Sasa unaanza tunaongea nini? Inakuwa tena ni makwazo. Kuwajali wa nyumbani ni vizuri sana. Biblia inasema sio wajali wa nyumbani mwake ni mbaya zaidi ya siamini.
Amen. Jambo swali lingine hapa.
Ndio.
Huyu anasema hivi, sipendi kuona mume wangu ananikemea mbele za watu hata kama sijui kupika, kunisema mbele ya watoto. Inaelekea huyu mume wake huwa anaongea sana kuhusiana na chakula kwamba hujui kupika hata mbele za watu.
Ndio. Aha. Ukweli jambo hili nalo pia Hili linahitaji hekima na pia unaelewa tu umeshamuoa huyu mwanamke na unajua kabisa hajui kupika vizuri.
Maana hili linahitaji hekima.
Sasa hebu jaribu kutengeneza uwezo, mtengenezee uwezo wa kuhakikisha anaweza kupika vizuri, kwa sababu huyu ni mke wako. Hauna jinsi ambavyo unaweza kusema sasa ni nifanyaje mtengenezee uwezo ajue kupika. Utafanyaje ajue kupika? Kuna kozi mali za msingi watu wanafundishwa kupika cookery. Mpeleke akajifunze. Si ni kwa ajili ya nyinyi mle vizuri nyumbani, mfurahie chakula. Haitakusaidia kumsema mbele ya watu kwamba ndio utamrekebisha. Unapomfanya mke wako aibike, unajiaibisha na wewe.
Unajiaibisha na wewe.
Kwa sababu yule ni wewe, ni mwili mmoja.
Sio jambo zuri.
Sio jambo zuri.
Tumia hekima unapoongea na mke wako.
Hakika, hakika. Na pia fahamu watoto wenu wanajifunza kutoka kwenu. Kwa hiyo unapoendelea kumkosoa mke mbele ya watoto au mbele za watu na watoto, ni jambo baya.
Mbele za watu,
Kwanza unamfanya ile thamani yake na kujijali kuondoke. Na akishindwa kujijali, hata wewe hatakujali. Alafu utamtengenezea usugu na ndoa itakuwa chungu. Sasa hilo ni jambo la kuzuia wanaume.
Na wakati mwingine huwa inatokea bahati mbaya, sio kwamba ni makusudi, na huwa inatokea, si ndio?
Wakati mwingine Inatokea.
Kazidi. Kwa hiyo sasa kama jambo sio la kila siku,
Usilishikie sana nani.
ya kulibeba.
Kweli usilishikie sana kitu kidedea kwamba hamna. Kwa sababu yeye sio malaika kwamba asikosee.
Huyu anasema hivi, mimi napenda ushirikiano na mume wangu kwenda pamoja kama katika misiba na sherehe. Huyu anasema anapenda
kwenda pamoja na kuongozana na mwenzake.
Inawezekana ni kuambatana yeye na mume wake. Sasa huenda huyu baba yeye huwa hapendi, tangulia tutakutana huko huko.
Kwa kweli kwanza ana haki, niseme hivi, kuongozana na mke wako ni jambo lizuri sana. Na tumeona kwenye Amosi 3:3 alivyokuwa anasema, je, wawili wawezaje kwenda pamoja isipokuwa wamepatana? Kwa hiyo maana yake nyinyi mlishapatana, mna agano kwamba ninyi ni wa mwili mmoja wala sio watu wawili tena. Kwa hiyo tunategemea kila mahali mtakwenda pamoja. Na ukiona mume anakuwa na ugumu wa kwenda na mwenzake, kuna uwezekano mkubwa ana mtu mwingine. Kwa hiyo Kwa nini unaogopa?
Kwa nini unaogopa?
Kwa sababu ni mke wako.
Ni mke wako.
Au kuna majukumu ya msingi umeshindwa kumfanyia.
Hapendezi.
Labda hapendezi. Mpeleke saluni. Afanye makeup.
Mjali.
Mjali. Hakikisha anavaa vizuri.
Avae vizuri. Hakuna mwanamke
Kwa hiyo akiwa vizuri na utafurahi kutembea naye. Kwa hiyo unashindwa kutembea naye kwa sababu kuna jinsi ambavyo Tangulia.
Kwa hiyo unajikuta unamwambia tangulia tukutane kule kule msibani.
Aibu, unakwepa aibu.
Sasa huyu hapendi, anasema. Huyu mwingine anasema tangu mume wangu amenioa, amenunua zawadi mara moja tu, haninunulii hata kama nina shida gani, yuko lazi anunulie wengine.
Hapo nisemi napata ufunuo, hapo upendo limeshaibiwa.
Upendo hakuna.
Umeshapoa. Wanaume tuache mfumo dume. Kwamba kwa sababu mimi ni mwanaume siwezi kuomba msamaha. Na hili Itatusaidia kujenga upendo mkubwa kwenye familia zetu. Unapokosea kwa mtu yote muungwana, samehe.
Mm. Mm.
Mungu wetu ni Mungu wa rehema mwenyewe.
Mm.
Alitusamehe tulipokosea na anaendelea kutusamehe.
Mm.
Kwa nini wewe unapokosea unashindwa kusema naomba mnisamehe?
Mm. Mm.
Hata tukiandika kwenye vitabu, Paulo ambaye alikuwa ni mtume mdogo, alikuwa mtume wa chini, lakini yule aliyemtangulia alikuwa ni Petro.
Mm.
Lakini Petro alipokosea akafanya dhambi ya unafiki, Paulo alipomwambia, Petro aliomba radhi, aliomba msamaha.
Mm. Mm.
Hamna ukubwa kwa Mungu.
Mm.
Wakati wa kosa likitokea kama kosa, usifunike kosa kwa sababu ya nafasi yako ya umume.
Mm. Mm.
Tubu, kubali, ombe radhi mke wako, naye atajisikia vizuri, naye atajisikia kumbe na mimi naheshimika, na mimi nina nafasi.
Mm. Huyu mwingine anasema mume wangu huwa haagi anapotoka, hata kama ni safari haagi, anaondoka tu.
Mke ni chombo chenye heshima. Naanza kujibu hivyo. Mke ni chombo chenye heshima.
Mm.
Mimi nikiwa na kuheshimu mchungaji, kuna vitu sitaweza kukufanyia kwa sababu ya ile heshima.
Mm. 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 Mm.
Heshima inatunza, heshima inaonyesha upendo.
Mm. Mm.
Maana yake upendo wao umepoa, na huyu mtu atakuwa kiuhalisia ana namna nyingine.
Mm. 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 Mm.
Yaani kuna jinsi ambavyo inaonyesha ndoa yao ina shida.
Mm.
Kuondoka na kuaga ni kuzuri.
Mm.
Mfano mimi tunakuja kwenye kipindi hapa.
Mm.
Mimi sioni shida kwambia mke wangu leo nitakuwa kwenye kipindi, nitachelewa kuja.
Mm. Mm.
Hiyo inambariki, anajua zote likitokea lolote mume wangu yuko sehemu fulani.
Mm. Mm. Tena anakuombea.
Unasikiaje kama huku umekuja huku au umeenda safari ukapata ajali, akaja akapata tu taarifa mume wako anaanza kushangaa naye, haujui hata mume wako alisafiri.
Mm. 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 Mm.
Anaanza kushangaa, hivi tunawatengenezea heshima gani wake zetu?
Mbaya.
Na watu wakishajua haumheshimu mke wako, na wao haumheshimu pia.
Mm. Hasa katika familia unakuta ni chanzo cha kudharaulika kwa mke.
Kweli kabisa.
Mbele ya watoto, mbele ya mawifi, mbele ya mashemeji, kwanza we mtu, hata wazazi, hata majirani.
Hata wazazi. Sawa kabisa.
Aga, unapoaga mke atasimama kwenye nafasi yake kukuombea. Mwambie kwamba kesho una safari ya kikazi, muage.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Kwa leo nafikiri ni haya tu niliyopokea. Kwa kipindi kijacho tutaangalia mengine.
Asante. Na mimi kwa leo napenda niwashukuru sana watazamaji wetu na wanatufuatisha kwa hizi dakika chache ambazo tumekuwa nazo nusu saa hii.
Mm. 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 Mm.
Napenda ujue, narudia kwa kufanya ufupisho wa haya yote tuliongea, lakini pia wako wanaume nao wameuliza maswali yao ya msingi kwa habari ya jinsi gani kwenye ndoa zao wanatembea, kuna vitu wanavikosa, kuna vionjo wanavikosa kwa wake zao.
Mm. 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 Mm.
Kuna mmoja ameniandikia hapa, anasema mwanzo tulipokuwa tumeanza maisha yetu ya ndoa, mimi na mke wangu, alikuwa anajali sana nachokula, nachovaa na ninapoingia na ninapotoka, lakini sasa hivi hana muda na mimi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa unaweza kuona pasta, mwanzo alikuwa atapasi nguo zake, atahakikisha amemwekea chai asubuhi, atahakikisha maji amemtengea, ameoga, lakini leo
Mm. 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 Ameoga. Mm. Manake roho ya mazoea.
yani maana yake imeshakuwa mazoea yameingia.
Mm.
Sasa huyu mwanaume analalamika.
Mm. Sio vizuri.
Hakika.
Hiyo ni roho ya mazoea. Mm.
Mimi hakika mimi binafsi niseme hivi.
Mbaya. Mm.
Mimi namshukuru sana Mungu, sio kwa sababu amenipa mke mzuri sana kuliko wengine wote, sio kwa sababu yuko bora sana.
Mm. Mm. Mm.
Ni mzuri kwangu kwa sababu mimi ndio naishi naye na naona uzuri wake.
Mm. Mm. Mm.
Mwingine anaweza sione mzuri, na hiyo haifai, sio kitu kwa sababu mimi ndo nayeishi naye.
Mm. Haisaidii. Mm. Mm.
Kwa kweli mazoea, hana mazoea na amejitahidi, nadhani ni miongoni mwa vitu ambavyo Mungu amembariki.
Mm. Mm.
Na basi na mimi nakuwa na moyo wa furaha, najua hili hapa hata niambia kuna kitu fulani na fulani, hebu nisaidie hicho, kuna hichi na hichi, lakini isiyo ni mazoea, kwa sababu wewe umekusudia, unasema sawa, si anaweza tu kuna nini kufua, au si anaweza tu kupika, sio jambo
Mm. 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 Sio jambo zuri. Mm.
mnafanya hivyo.
Kama mtu ulimpenda mwanzo ukamjali, muone basi bado.
Ndio.
Unajua mimi huwa nasema mchungaji, kuna watu huwa wanaona kama mume ni mkosi.
Ndio.
Muona, yani anaona ni nuksi fulani.
Ndio.
Mume ni baraka. Lazima ukumbuke kuna mahali Mungu alikuheshimisha na amekuamini kukupa huyo mtu.
Basi hebu chukulia kwamba una kitu cha thamani ndani yako. Mjali, mpende, muhudumie, mpikie vizuri. Lakini pia muombee. Hilo ni tuache mazoea. Mazoea sio kitu kizuri. Mjali, mpende, muheshimu, msaidie basi katika kazi zake. Si ndio? Maanake ni vibaya hata kama huwa anakusaidia kufua, anakusaidia kufanya, so basi iwe ni kazi yake. Labda kuna lingine mchungaji.
Lingine kwa kumalizia ni kusema hivi, wake kazi yenu kubwa ni kuwatii waume zenu, na waume kazi yenu kubwa ni kuwapenda waume zenu. Fanyeni hivyo, mfanye Mungu afurahi, na Mungu akifurahi atabariki ndoa. Na nataka kuwatia moyo wenye ndoa, ndoa ni paradiso. Kama ya kwako imekuwa ni kajehanamu kadogo, basi tutakwenda kuomba na wewe ili Mungu abadilishe kutoka kuwa kajehanamu kadogo kawe kaparadiso. Wenzako sisi tuna enjoy, tunafurahi, ni kwa sababu tumekubali kutembea kwenye kanuni za Mungu.
Lakini pia kumkumbuka Mungu.
La msingi sana.
Maana hakuna jambo lolote ambalo mbele za Mungu linashindikana, na siku zote ndoa nzuri huwa inapigwa vita na shetani. Kwa hiyo unapokutana na changamoto yoyote ngumu katika ndoa yako, jua ni vita ya ibilisi.
Hakika
Kwa hiyo usianze kupambana na yule mtu, anza kwanza kupambana na ile roho inayotokana na ibilisi asiyependa kuona watu wakiishi kwa furaha na amani.
ni kweli kabisa, Pastor.
Amen. Basi tunamshukuru Mungu.
Amina.
Tunamshukuru Mungu kwa kipindi hiki. Ngoja mchungaji aendelee na baadaye atatuombea.
Kwa kumalizia, hatuna mengi. Kipindi kinachokuja nataka kutie wivu, ukifuatilia wala usikose. Nitakufundisha ndoa ni bustani ya Mungu. Kwenye bustani kuna miti, kwenye bustani kuna kulima, kwenye bustani kuna matunda. Sasa ukijua ndoa ni bustani, inahitaji kulimwa. Wewe tangu ulipoingia umepewa bustani na Mungu, umeilima mara ngapi? Umepalilia mara ngapi? Inawezekana hata matunda hajazaliwa kwa sababu hujaweka mbolea.
Hajawahi ni kweli. Mungu, amen.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Ngoja tuombe.
Amen.
Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watazamaji wetu na wafuatishaji wetu wa kipindi chetu hichi kinahusiana na mambo ya ndoa. Tunajua ziko ndoa ambazo ziko ICU, yani ziko katika hali ya mautiuti, ambao wafurahii, wenye majonzi na walioumizwa sana. Lakini tunakuja mbele zako tukiuliza rehema kwa ajili ya ndoa hizi katika jina la Yesu, na turuhusu uwezo wa Mungu na damu ya Yesu ikazinene mema, ikarudi katika hali ya mwanzo, upendo wa kwanza uliopotea ukapate kurudi kwa jina la Yesu. Hayo mapepo yanayotumwa, hizo nguvu za giza, hayo majini mahaba yaliyotumwa kwa ajili ya kuiba upendo wa kwanza, kwa jina la Yesu na amuru yakapate kushindwa. Roho ya uharibifu, roho ya mafarakano, roho ya manunguniko, roho ya kuona ya kutokutosheka, kwa jina la Yesu, ripro karamasanto robosiki ripro karamasaya, kwa jina la Yesu, roho ya kutokuridhika, shetani aliyesimama katika eneo hilo kwa ajili ya watu ambao wako katika ndoa na wasioridhika na waume zao, wanaona kutoka nje ni thamani, wasioridhika na wake zao wanaona kutoka nje ni thamani. Kwa jina la Yesu, hiyo ni roho ya jini mahaba, naifunga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Rimoka ramasiki, ninatuma nguvu ya Bwana, ninatuma nguvu ya Roho Mtakatifu na mamlaka ya Kristo ikapate kuyatamia ndoa hizo. Ninazikomboa katika uharibifu, ninazitoa katika vifungo na mashimo, ninazirejesha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana, wanaohusika na ndoa na mwanzilishi wa ndoa, kahusike nazo sasa. Na kushukuru kwa sababu umesikia kama kuhani wa kifalme, ninazitamkia uzima na uhai na upendo na huba ya mwanzo ikarejee kwao katika jina la Yesu Kristo, Mungu na Mwokozi wetu. Amen.
Amen. Mungu akubariki, tunakutakia siku njema. Bye.
Bye.